Kwa majina naitwa Mwalimu Senson Zefania, nafundisha shule ya msingi Sogea Mbele, mwalimu mkuu. Leo tarehe 17 tumehudhuria mafunzo ya NeST ambaye yanatuonyesha ni namna gani ya kujaza bajeti kwenye mifumo, na hii ni utaratibu wa kisheria. Shule yoyote au taasisi yoyote au idara yoyote ambayo itaweka bajeti yake kwenye mifumo, basi sio rahisi kufanya malipo ya manunuzi. Kwa hiyo kwa kuwa hii elimu ilikuwa hatuna, serikali ikaona ni vizuri tukusanyike hapa leo kwa ajili ya kupata mafunzo haya. Na mafunzo yalikuwa mazuri kwa kweli, yametuelimisha kwamba fedha yoyote ya serikali lazima iingie kwenye mfumo, ibajetiwe na ionekane imetumika inavyopasa. Na huo ndio uwajibikaji na uwazi katika serikali yetu.
Kwa majina naitwa Jennifer Mhavile, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Dodoma Mlimani. Tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kuweza kutuletea maafisa manunuzi wa jiji kuja kutupa mafunzo juu ya matumizi ya mfumo wa manunuzi wa serikali ambako chini ya PPRA. Tunashukuru kwa kweli kwa siku ya leo tumeweza kupata elimu ya namna gani tunaweza tukaweka mpango kazi wa manunuzi kwa mwaka mzima kulingana na bajeti ambazo zipo katika shule zetu. Tunaamini haya mafunzo yametuwezesha kujengea uwezo kwa namna moja, kwa sababu kwamba ni utaratibu mpya kwa namna moja, japo karibia miezi kadhaa tumeutumia. Kwa hiyo tumeweza kuongeza elimu ambayo namna gani tunaweza kuutumia ili kudhibiti matumizi ya fedha za serikali.
Kwa majina naitwa Rose Silayo, ni afisa manunuzi wa jiji la Dodoma. Lengo hasa la kufika mahali hapa siku ya leo, tulikuwa tunawafundisha maafisa ununuzi ngazi ya chini, ambapo ni waliokasimishwa madaraka ya kufanya ununuzi ngazi za chini, ambao ni walimu na walimu wakuu ambao wamekasimishwa kazi ya accounting officer ambao ni afisa masuhuli. Lengo ni kuandaa mpango wa manunuzi katika taasisi zao na kuzipandisha, ambapo leo tumeanza na walimu na waganga wafawizi. Kwa ujumla session imeenda vizuri na tumekamilisha kwa kiwango kikubwa. Matumaini yetu ni kwamba watayafanyia kazi kwa sababu uelewa wanao. Tulianza kwa kuwafundisha NeST awamu ya kwanza iliyopita, na leo kwa mwaka huu wa fedha walikuwa wanajifunza kupandisha mpango wa manunuzi. Tunawatakia ufanisi kwenye hili kwa sababu kama tulivyowaelekeza ni kwamba kufanikiwa kwa hili ndio kufanikiwa kwa manunuzi katika ngazi za chini ya mwaka mzima. Kwa hiyo kila mtu lazima atajitahidi kadri tulivyowaelekeza ili wapandishe mpango wa manunuzi wa mwaka ili waweze kufanya manunuzi.